Sasa tugeukie masuala ya elimu ambapo Wizara ya Elimu imetoa onyo kali kwa wasimamizi wa shule wanaotoza wazazi ada haramu kwa kisingizio cha kufadhili miradi ya shule. Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba amesisitiza kuwa shule lazima zifuate kikamilifu mwongozo uliotolewa na serikali kuhusu ada, huku akifichua hatua za kinidhamu tayari zimeanza kuchukuliwa dhidi ya wakuu kadhaa wa shule wanaotuhumiwa kukiuka sheria hizo.
Where that happens and it's brought to our attention, we are now taking action against those principals, unless the levy is approved or it has gone through the process and it's accepted by the parents and it's gone through the ministry protocols and approval has been given and therefore it becomes legal, then that can be charged. But if it is a levy that has not been approved, it's not supposed to be charged to the parents.
One of the greatest transformation in education is the competence-based education. Kwa sababu waziri, you have actually seen in practical what that curriculum has done to our learners. They were able to display things that they have done. They are able to express themselves.